Na kusabai mwenzangu popote pale ulipo, natumai u buheri wa siha ama ni buheri wa afya, na natumai kwamba pia ni siku nyingine ambapo pia utapata fursa ya kujifunza angalau kitu kimoja ama mambo kadhaa kuhusiana na lugha teule, lugha shirafu ya Kiswahili. Ni hapa ni kujifunza tu, si kwamba inamaanisha kwamba mimi ni gwiji zaidi yako. Huenda pengine una ufahamu zaidi yangu, lakini hapa ni kujifunza tu, angalau unaweza ukatoa pia mchango wako, na pia unaweza ukanitumia ujumbe ama ukaniandikia ujumbe pale chini unielezee ungependa tufanyeje hii kazi, ama ungependa pia tuzungumzie kuhusu nini, na hivyo tutazungumzia, manake sote tuko hapa kwa nia moja. Sisi manake sisi ni wamoja, nia yetu ni moja, kuhakikisha kwamba Kiswahili kinakuzwa, si katika kizazi hiki pekee, katika vizazi vijavyo. Manake iwapo sisi kama vijana tutapoteza mwelekeo katika lugha yetu ambayo ni lugha asili, manake ndio lugha asili ambayo inatuunganisha sisi sote kama Wakenya. Manake ukiangalia Kiingereza ni lugha ambayo ni lugha ya kigeni, ni lugha henesi, si lugha yetu ambayo ni asili hapa nchini. Ni lugha ambayo ni ya wakoloni, ni lugha ambayo ilikuja hapa nchini ama ililetwa hapa nchini na wakoloni. Huenda kama wakoloni hawangekuja, hatungekuwa na lugha nyingine, ingekuwa pengine ni Kiswahili na lugha asili, lugha za mama. Tuseme kwamba ingekuwa ni lugha, mimi sasa hivi pengine ningekuwa nazungumza lugha ya nyumbani kule magharibi mwa Kenya. Na kwa hivyo nadhani kwamba tupo hapa kwa sababu ya kuimarisha, kukuza lugha teule ya Kiswahili. Manake wakati wetu ukipita, kwa hivyo tutalea kizazi ambacho hakitakuwa kinafahamu Kiswahili. Kwa hivyo ni wakati mzuri wa kunasua ama wa kukinasua kizazi kijacho. Maanake kizazi hiki kwa sasa ukikutana na kijana yeyote hauwezi kuzungumza na yeye Kiswahili kwa ufasaha, kwa umilisi wa aina yake. Ukizungumza na yeye tu kidogo atazungumza neno la kwanza, neno la pili limlemee, hawezi kamilisha sentensi bila kuweka lugha ya henesi, lugha ya Kiingereza au King'eng'e. Kwa hivyo inakuwa kwamba unapozungumza Kiswahili pia na wewe wakati uko na wenzako, wanasema kwamba huyu jamaa anajifanya. Sijui kujifanya ni nini, mimi sijaelewa, lakini mara nyingi wanasema kwamba ni kama wewe ni kitu ambacho hukifahamu lakini umejaribu kujiweka katika kiatu hicho, ama wewe pengine nia yako ni kutaka kuonyesha kwamba unakifahamu Kiswahili. Hapana, ni lugha ambayo nadhani kwamba ni vyema tuikuze, na kila Mkenya ana uwezo wa kuzungumza Kiswahili kizuri, Kiswahili ambacho kinakubalika, Kiswahili cha hadhi, Kiswahili cha heshima, si Kiswahili shelabela cha kuharibia tu hapa na pale. Ni vile tu hatutaki, yani mtu hataki tu kujua Kiswahili, anasema tu kwamba mimi Kiingereza kimenitosha na lugha ya nyumbani. Lakini pia tunaweza tukajifunza lugha ambayo inatuleta pamoja kama taifa, inaleta umoja. Kufikia sasa bado wataalamu hawajakubaliana kwamba Kiswahili ilitokea wapi ama ni nani walileta Kiswahili. Kwa hivyo ni bado ni swala ambalo linaangaziwa, linazungumziwa kwa undani zaidi na wataalamu, japo hawajakubaliana. Kuna nadharia tatu kwamba kuna mitazamo tatu, na pia ama unaweza sema kwamba ni perception ama ni assumption ambazo ni tatu, ndio nadharia hizo nadharia ambazo ni tatu tofauti. Na wataalamu wa kwanza wanaamini kwamba Kiswahili ni lugha ya Kiarabu, kwamba maneno mengi ya Kiswahili yalitokana na lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo wanasema kwamba Waarabu ndo waasisi wa lugha ya Kiswahili, na ukiangalia kwamba Waarabu walikuja Kenya kupitia pwani, na kwa hivyo walipokuja pwani pale, ndio maana unapata kwamba watu wengi pale ambao wale ambao wanaishi katika mkoa wa pwani ama tuseme ni pwani kule, wanaamini kwamba Kiswahili ni chao, na kwa hivyo wale wataalamu wa kwanza wanasema kwamba Kiswahili ni lugha ya Kiarabu kwa sababu ni lugha ambayo ilikuja pale pwani na walikuwa mara nyingi inafunzwa pale misikitini. Walianza kutumia Kiswahili kwa sababu kulikuwa na Kiarabu na Kiswahili. Maanake ukiangalia wengi wa Waislamu wale ambao ni wa pwani pale wana kifahamu Kiswahili na pia Kiarabu, maanake walikuwa wanatumia Kurani kwa Kiarabu wakibadilisha ama kutafsiri katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo wanaamini, wataalamu wa kwanza wanaamini kwamba Kiarabu ama asili chimbuko la Kiswahili ni Kiarabu, lakini Kiswahili si Kiarabu, ni chimbuko lake. Wale wataalamu wa pili wanasema kwamba Kiswahili ni lugha chotara. Lugha chotara inamaanisha nini? Lugha chotara ni kwamba ni lugha ambayo ni mwingiliano kati ya Waarabu wale ambao nimewazungumzia mwanzo, Waarabu na Wabantu. Nadhani kwamba ulisoma pale katika somo la jamii katika shule ya msingi kuhusiana na Wabantu. Kwa hivyo unafahamu Wabantu ni jamii zipi ambazo unajua kwamba ni kama Gikuyu pale, Abaluya kule, Abagusi, hivyo hivyo. Kwa hivyo ndo lugha pia Akamba wao ni Bantu. Kwa hivyo Wanasema kwamba ni mwingiliano kati ya hawa ambao nimewataja na Waarabu, lugha chotara. Ndo nadharia ya pili.